Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM Taifa, Mohamed Kawaida, amemwomba msajili wa vyama vya siasa nchini kuwachukulia hatua vyama na watu ambao wamekuwa wakitoa maneno yasiyofaa kwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa majadiliano kuhusu sakata la mkataba la uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Kawaida ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo wakati akitoa elimu kwa wakazi wa kanda ya kaskazini kuhusu makubaliano ya ushirikiano wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini la pili, ndugu katibu mkuu, nakushukuru wewe kwa kuridhia kwako mimi kusimama hapa. Ndugu katibu mkuu, mimi leo sio mzungumzaji, lakini kwa niaba ya vijana wa Kitanzania leo nataka nitume salamu. Nitume nsitume, niseme nsiseme, kupitia hapa leo Arusha, vijana wa Chama cha Mapinduzi, kama kuvumilia tumeshavumilia sana, kama kuvumilia tumeshavumilia sana, na kama kuchoka basi tayari tumechoka. Hapo vipi? Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Tunamtaka msajili wa vyama vya siasa. Tumechoka na matusi yalotukanwa kiongozi wetu. Awachukulie hatua wale wote wanaombagaza, wanaomtusi kiongozi wetu. Na kama hiyo haiwezekani, vijana wa Chama cha Mapinduzi, niseme siseme, niseme siseme, hivyo vyote vile tutamlinda mwenyekiti wetu Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Vijana awi! Vijana awa! Vijana awi! Lakini pia natuma salamu na kwa wale vijana wengine. Huu moto kama wameuanza, huu moto hata kwa faya hauzimiki. Hapo vipi? Huu moto wameuona, huu wa Arusha wa mfano. Hapo vipi? Tunawapa salamu, tukutane na mikoa mingine. Vijana oye! Lakini mwisho niwaambieni vijana wa Kitanzania, Daktari Samia na nia ya dhati na njema kwetu. Watakaokuja watatoa elimu, mimi nawapeni faida. Endapo tukifanikiwa kuwadhibiti haya majizi ambao wengine wanawapigia debe kwa lengo la kwamba waendelee kutuibia vijana sisi wa kimasikini, watoto wa kwezi na wakulima, watoto wavuvi, tusiweze kufanikiwa. Vijana oye! Vijana awi! Vijana awi! Nawaambieni vijana wenzangu, likifanikiwa hili, ile SGR mliyoona inajengwa haiwezi kurejesha fedha nchini kwetu eti kwa kupakia abiria peke yake. Na ndiyo sababu ikaanzwa Dar es Salaam hadi Kigoma ili tuweze kupeleka mizigo na maeneo mengine. Kama hiyo haitoshi, tunao vijana wamejiajiri kwenye uendeshaji wa malori na vitu vingine. Ndiyo dhamira ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima tuwakemee kwa vyovyote vile haya majizi ambayo yanajaribu kwa namna moja ama nyingine kukwamisha mradi huu. Vijana oye! Dr. Samia